Nivute mkono niwe juju, mabebi fanya kunipumbaza. Afu watu wengi sana kajua Jay Melody.
Wakajua ah, okay.
Wengi wakajua Jay Melody tu.
Ilienda lakini watu wakajua Jay Melody huyu hapa.
J, yes. Kuna watoto wengi kwa siku hizi ngoma zangu wanasema ah, Jay Melody ujue kaimba, lakini sio Jay Melody. Na watu wengi wanamtag sana Jay kutokana na muziki ambao unafanya na nini.
Okay.
Yes. Dada yenu anaolewa. Kwa hiyo mimi nimetoa tu taarifa.
Kabla mwaka huu kwisha.
Kabla mwaka huu hujaisha dada yenu anaolewa.
Eh.
Kwa hiyo Watanzania tu wajiandae.
Eh.
Ataolewa ndoa, akishamaliza hapo ndo anaanza hayo mapati ya kuambizana. Sasa ndo nitaanza kusema jamani, leo Watanzania wote tukutane Masaki.
Kwa ule wimbo watu walikuwa wanajua kwamba ni Jay Melody, lakini kumbe it's Licky ambaye ndo ameimba.
Yes, Jay Melody. Licky ndo kaimba ile nyimbo kwa sababu sikuitoleaga video kwa sababu watu wakaamini ni J na watu mpaka leo wanaamini ni Jay Melody.
Okay. Ni Jay Melody.
Unajua ya ni vitu vichache tu tunafanana fanana, lakini is Licky.
Okay. Wewe una tofauti yako.
Yes, kila mtu ana uwezo wake, Mungu kamjalia.
Tofauti yako wewe na Jay Melody unadhani ni nini hasa?
Tofauti yangu mimi na Jay Melody ni sioni utofauti kwa sababu wote ni wasanii. Unajua muziki una mambo mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu utasema tofauti ya Alikiba na Diamond tofauti yake uko wapi?
Yeah.
Hawezi kutofautisha, muziki ni ule ule. Kwa hiyo tofauti wao ni wao wenyewe tu, mtu kujitofautisha.
Okay.
Mimi siwezi kusema utofauti wangu.
Tofauti yako una.
Ya, lakini mimi naamini katika uwezo wangu.
Okay. Kuna ugumu gani kudate na mtu kama Gigy Money? Maana naonaga comments nyingi sana. But kuna mtu anaweza kudate na Gigy Money, like hawaamini kwamba mtu anaweza tu kudate na Gigy Money na ikawa fresh. Kuna ugumu gani wa kudate na Gigy Money?
Ugumu ni mashabiki tu kupokea jinsi, yani hawaamini kitu ambacho anakiona.
Okay.
Kwa sababu G ni mtu ambaye anavyokuwa nje na anavyokuwa ndani vitu vile tofauti. Yaani mfano yupo katika kamera. It's okay? Katika kamera unaweza kumuona mbona noma huyu dada, umeona? Akitoka nje ya kamera ni mtu ambaye anajiheshimu. Sijawahi kuona msanii ambaye anajiheshimu kama G.
Sana. Okay.
Na anajipenda, anajitunza, anajijali na ni mama bora kabisa. Yani ni mtu ambaye tofauti na alivyo.
Na vile ambavyo watu wanamfikiria.
Yaani akiwa katika kamera utamwona mbona huyu dada yuko hivi, akitoka nje ya kamera sema mbona upo tofauti. Yani ni mtu ambaye yani sio tofauti, yani sio ni vile ambavyo watu wanamjua, but ni kwa sababu sanaa ishampokea vile.
Okay.
Yes, na ndio kazi yake pia, kwa hiyo hivyo.
Haupati tabu like kama vile ambavyo sisi tunafikiria huku nje. Sijajua sasa, naona unatuelekeza hapa kuhusiana na mahusiano yenu the way yalivyo. Gigy like watu wanamtazama kama mdada fulani wa mjini hivi. Haupati tabu kwenye mahusiano like kama kuna watu wengine ambao wana zile kesi za ndani kule kuhusiana na wanaume wengine labda nini, ama sasa hivi ikoje situation hii?
No, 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 no. Ndio maana nikazungumzia kwa G anavyokuwa katika kamera, watu wanavyo, kwa sababu watu wengi mfano kama Brown utakwambia G pengine umemjua katika kamera, lakini akija live ni vitu viwili tofauti.
Iko tofauti eh?
Yes, kwa hiyo mimi namjua kiundani zaidi kwa sababu ni mwanaume wake.
Okay.
Namjua kiundani, yani ni tofauti kabisa na alivyo. Yani anaweza akaja hapa akanileta tukapiga naye story fresh na yani tofauti na utamdhania kwamba huu ni Gigy kweli au sio, au ni watu wanamtania.
Okay.
Yes, ndio hivyo hivyo alivyo basi. But katika kamera ni vitu viwili tofauti na nje ya kamera ni vitu viwili tofauti.
Tuambie kuhusiana na ndoa. Hapo ndo pazuri hapo. Gigy yuko tayari kwa kila kitu kama tulivyozungumza mara ya kwanza kwamba yupo tayari kubadili dini, lakini pia vile vile alizungumza kwamba umemheshimisha.
Yeah. Yeah.
I don't know kwa nini alisema umemheshimisha. Tutatuambia kuhusiana na hilo, lakini pia vile vile tuambie kuhusiana na ndoa. Hili jambo tutegemee lini labda pengine?
Katika ndoa siwezi nikawaambia ni siku gani katika ndoa, lakini ni karibuni kabla mwaka hujaisha dada yenu anaolewa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimetoa tu taarifa kabla mwaka huu hujaisha dada yenu anaolewa.
Kabla mwaka huu kwisha.
Kwa hiyo Watanzania tu wajiandae, ataolewa ndoa, akishamaliza hapo ndo anaanza hayo mapati ya kuambizana. Sasa ndo nitaanza kusema jamani, leo Watanzania wote tukutane Masaki, kuna party ya mke wangu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo itakuwa hivyo, but ndoa yes,
Itakuwa good sana, sio? Watu wengine wanasema kwamba bwana Gigy Amepewa kibendi, eh? Sasa nikajiuliza, mimi mbona sioni kibendi? Au ndo yale yale ya Priscilla na Jux kwamba hatuoni ujauzito lakini ghafla mara tumeona tumbo kubwa, watu wametangaza.
Yeah.
Tuambie shehe wangu vipi pale, eh? Tayari?
Mengine tutayaona basi.
Ko tayari.
Mengine tutayaona.
Umeshajaza pale.
Mengine tutayaona kwa sababu tutaona mengine bana azungumziki hapo ndani bana sana. Mengine tutaona basi, tutarajie tu kwamba kama baba mpenzi ataitwa pia baba, mama mpenzi ataitwa mama, baba, mama mpenzi.
Okay. Bampenzi ataitwa baba karibuni jamani. Bampenzi
Kwa ni kitu ambacho subiri, kila kitu kitakuwa poa na mimi nitatoa taarifa.
haki ya Mungu. Sawa, tuwaambie watu ambao wanakutazama hapa ambao ni mashabiki pia, mashabiki zako na mashabiki wa penzi lenu. Kuna mtu mmoja bana kwenye comment anasema, hebu niambie Gigi unapata wapi chimbo la kupata wanaume kama hawa nini, unajua nichoka kwa single na nini. Sasa nataka uwaambie watu kuhusiana na issue nzima ya umri na the way ambavyo mna date na GIGY Money.
Ngoja nikwambie kitu fulani.
Okay.
Katika maisha unajua siku zote ukiangalia umri utafeli sana. Unajua mimi nimesoma madrasa kidogo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Wa alayhi salam.
alioa nani? Bi Khadija, alikuwa Bi Khadija.
Bi Hadija.
Akiwa Bi Khadija alikuwa na umri kama 45 hivi, takriban 45 sijui. I think mtume alikuwa na miaka kama 20 ngapi?
Aha.
20 kitu hapa, sijajua ni 20 ngapi, lakini sawa.
Kwa tofauti kama miaka 10 nayo.
Kwa hiyo ukiangalia ni tofauti, kwa hiyo utasema mtume wetu pia kibenteni.
Bana, wale ambao mnasema kwamba Licky kibenteni, oh sijui GIGY Money yuko na kibenteni, maneno hayo. Mtume Muhammad mwenyewe alioa mwanamke aliozidi umri, maneno yake sio ya kwangu mimi hayo,
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tena mtume kazidiwa zaidi ya mimi, kwa hiyo Watanzania kwa hiyo ni makini.
Kwamba Gigi bado mbichi, afadhali wewe, sio?
Gigi mdogo sana, Gigi mdogo sana. Mimi na Gigi tumepishana miaka miwili mitatu hapo.
Okay.
Ni miaka michache sana, sio mkubwa sana.
Nataka umwambie, now like to uongee na kitu. Uongee kitu hapa kuhusiana na GIGY Money, like umwambie hapa sasa hivi GIGY Money kitu gani ambacho unamwahidi kwenye maisha yenu, kama yeye vile ambavyo alivyokuandikia maneno mazuri kama yale kwamba umemheshimisha na anakuchukulia like kama baba, na si baba tu bali baba watoto wake ikiwemo na mwanae ambaye yupo naye.
Gigi. Gigi. Yeah.
Hebu mwambie neno hapo ambalo yeye anakuangalia hapa this time around. Yes.
Mimi sio nabii wa kutabiri kuwa kesho yangu itakuwaje, lakini nipo dhahiri moyo wangu kumtunzia, kwa sababu moyo wake kumtunzia katika moyo wangu, kwa sababu nampenda sana na hakuna mwanamke ambaye nimetokea kumpenda kama yeye au nimetokea kumpenda kama yeye.
Inshallah.
Nakupenda sana ji wangu. Mengine tuliongea atatokea na mengine wataona. Love you so much my baby. So Mwenyezi Mungu akutunze sana. Kesho yetu ije kuwa nzuri na familia yetu. Nakupenda sana.
Mashallah, mashallah. Bana, mimi nakupa kofi moja la kongole kwa maneno mazuri. Bila shaka GIGY Money akisikiliza maneno hayo achomoki, na ndio maana nakupenda sana bana. Mistari imekaa hapa. Bana, hebu tuimbie nyimbo moja hapa nzuri ambayo like watu watajua kwamba okay, huyu ni Licky. Sasa wimbo ambao una wimbo mpya this time umeutoa, a brand new song.
Yes, nimetoa nyimbo nzuri sana, ila pia nitaimba huo, nitaimba nyimbo yake ambayo anaipenda. Na vitu vingi vingi.
Tupe wimbo ambao Gigi anaupenda, yani ukiwa nayo ukimwimbia unaona this is real. Kidogo tukionjo, alafu then tutaenda kwenye wimbo ambao umeutoa, then utawaambia watu zinapatikana wapi, platforms zako na digital platforms zote ambazo wimbo unapatikana, right? Let's go.
Yeah. Nipe nafasi nikupende wewe, mimi nikugande usiende bi. Juu angani tupande, familia tuijenge. Haya mapenzi yako ndo dawa, napona ukinipea, kwako nanyenyekea mi.
Hey! Wapi baba, nani wapi mampenzi?
Nimezima siendi kwenginewe. Oh, unanisumbua ji. Yes, kama hivyo.
Bana, huo ndio wimbo ambao naupenda, mampenzi, sio?
Wimbo ambao napenda sana unaitwa Unanisumbua.
Tupe wimbo mpya bana ambao umeutoa, then uwaambie watu kwamba unapatikana wapi kwenye digital platform zote. Yes.
Bwana, nimeachia nyimbo yangu mpya inaitwa sikalegi nyimbo zangu bwana, nyimbo nyingi sana.
Bwana, wimbo unaitwa nyimbo mpya.
Nyimbo yangu inaitwa Dawa bwana.
Inaitwa okay.
Karibuni sana mashabiki zangu kusikiliza Dawa.
Dawa.
Tusapotiane, tuzidi kusapotiana.
Okay.
Tufungulie na sisi bwana vijana wenu, tusogee.
Inshallah khair. Tupe kionjo kidogo cha Dawa bana. Wakati huo tunaelekea ku sign out hapa kwenye AfroMedia 255.
Nimeshapata kifaa wa kunipoza na tabu, penzi amenibariki mimi, maana so kwa izira azidishiwe thawabu, mikwake moyo baridi mimi nahisi kama nipo kwenye ndoto, raha nikeshe kama mapopo, raha nibembeleze kama mtoto, ulipo na mimi nipo, naona raha nimepata dawa.
Dawa.
Ding, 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 ding. Nimepata dawa.
Bana. Nimepata dawa bana, bonge moja la jimbo mzee wangu.
Yeah. Yeah, thank you so much.
Bana, hii ni Afro Media na leo nilikuwa niko na Licky, I'm Licky bana, ba mpenzi kwa jina ambalo anajulikana zaidi Licky Tones.
Yeah. Au wanaitaga Licky Tones. Yeah, Kitones.
Yes, bana, tukiachana na masuala ya mapenzi na relation ambayo yuko na Gigy Money, but Licky ni msanii and I like the songs ambazo anaziandika bana na anaimba. So tuende pale YouTube, tuende kwenye digital platform zote.
Yeah. So platforms zote, yeah.
Tuende tuka search Dawa, wimbo wake mpya huu, bonge moja la jimbo mzee wangu. Yeah, so mimi naitwa Mswahilina Jimmy Goza. Until next time.
Bwana saluti sana.
Yeah.